Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Mkamburi.
Naitwa Faiza.
Na tulisema new year, new gear.
You stress up, we definitely disappear.
We are here.
We are there, we are everywhere.
We are everywhere.
Woyo, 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 woyo. Eish, eish, mdada niambie. Salamu alaikum.
Nafaa kusema nini? Eh? Alaikum salam ama swam.
Yeah.
Swam alaikum.
Salamu alaikum za kule kaya kule.
Hizo za swam.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Okay. Sasa alaikum salam.
Yes, hali yako?
Alaikum salam. Njema, sijui ya kwako.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Nashukuru.
Nashukuru Mungu kabisa, we ujui wewe.
Mwaka
Ah, nakwambia good things are coming.
uwapendao, umpendaye, akupendaye.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah.
Asante.
Mashallah.
Mambo shabash.
Hey. Ehe, niambie mapya.
Hamna mapya.
Da.
Just saying new things popping.
Ulivong'ara mdada. Mimi unajua nitakupa compliments za bure.
Ah, kwa kweli. Seriously? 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 Mwanzo today feels like one of those days. Yani niliamka and I was just like,
Oh, you felt meh.
with the outfits, not the mood.
Ulisikia? Oh, saa ingine you are not inspired to dress up.
With the outfits. Yani, hey, ilikuwa tu yani, whatever.
I know.
Okay, not.
Unajua lakini ili gwanda linanisaidia.
Wewe unasaidia nini nakwambia dadangu?
Naongeza madeshdeshi kwanza mwaka huu utashangaa mwanangu. Matching matching, maua maua, mng'aro mng'aro.
Ndo season untutayarishia.
Halo. Ndo hiyo basi. We ujui wewe.
Mambo yetu kwani eko nene.
Watch out. Watch this space. Watch this space.
Ndo tunapenda kuona wadada wa kitaradadi, wadada wa king'ara, na sijui wewe uko vipi, tucheki basi, tuambie neno pale kwenye comment section.
Ehe.
Na hii ni season brand new ya mwaka 2025.
Brand new.
So kufungulia season yetu tunaanza na nini dadangu?
Okay. Kwa sababu Januari, Februari, March ndo hii inaitwa Q1 kule kwenye maofisi.
Okay.
Q1 ni
Hiring and firing.
Q1 sasa pale ndo mambo yana seti seti, wana structure, wanapanga panga mwaka utakuwaje.
Wana structure.
Na sasa kazi za ofisi haswa huwa kuna mahali weza kuwa wafanyakazi. Yaani wapata mshahara at the end of the month, lakini it's a toxic work environment.
Okay.
Yaani hakukaliki. Yaani kila siku maneno, oh, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi. Competition haziishi. Kwa hivyo leo kwenye hii episode tunataka kuongelea toxic work environment. Na kama ushawahi kuwa kwenye situation kama ile, ulifanya nini?
So na natumai kila mtu atapeana mifano hai.
Haya, ehe. Mi nao nakwambia dada, we, hebu tuanze.
Kwa hiyo, itakuwa ni kama question and answer, kwa haraka haraka ama kwa polepole vile ambavyo itatupeleka pesi.
Ehe. Haina shida.
So umeshaikuwa kwenye toxic work relationship?
Mimi environment, Kabisa.
Not relationship but in a toxic work environment.
Kabisa, kwanza he. Yaani kuna wakati wajua, yategemea wafanya nini gani, uko kwenye sekta gani. Kuna wale wa serikali, kuna wale corporate ile makampuni tofauti tofauti. Kuna corporate pia ya mahospitali, huwezi jua kule maofisini pia drama zake ziko. Lakini sasa hiyo corporate work environment ilikuwa marketing nini environment, in the marketing industry.
Okay.
Sasa wajua pale yale vile ofisi zimesetiwa, kuna vile you share a desk, you either share a desk, kuna ile divider, mtu mwingine akaa huku, mtu mwingine hivyo. Sasa wale wanaokaa meza moja, they do the same thing so that it's easier to communicate and work through the day. Basi sasa si tuendelea tu sisi. Kazi zafanyika, makampeni yanafanyika, things are going well.
Hapa ni wapi dadangu? Si tutajie jina.
Mimi hata siwezi kukutajia, itakuwa
Ni hapa hapa Nairobi?
hapa hapa Nairobi. Wajua
Ilikuwa kampuni ya mnadili na nini basi angalau tudokezee hivi.
marketing, ndo nakwambia marketing, the marketing industry.
Okay.
Sasa
Marketing people, marketing products, marketing services.
marketing people, marketing products pia.
Okay. Okay.
Haya, sasa si pale mna mahusiano kila siku, mwaonana kila siku, mwaongea kila baada ya dakika 5, mwafanya kazi pamoja. Sasa ikafika siku moja, ikafika wakati wa lunch kama kawaida, kawaida yangu, kawaida ya kila mtu kwenye ile kwa sababu mkifanya kazi mwaka mmoja, miaka 2, kuna ule urafiki kidogo, eh?
So ikafika mahali, ikafika hiyo siku tuenda lunch, huwa tuenda lunch pamoja. Tukazoana, tukaenda kibandaski wenyewe, tuenda tafuta chapati zetu, maharage, watu wanaofanya kazi kwenye meza mo. Haya, kala lunch sisi, tukarudi. Da, haya, mara napata kiji email pale. Naambiwa haya, one on one meeting, waitwa na bosi.
Chasema nini?
Saa 10 kuna meeting waitwa. Kuna yule immediate boss na sasa the top boss mwenyewe.
Top boss.
Nikasema, ah, hii ni nini?
Top boy.
Yani hakuja kuwa na issue zozote, mbona naitwa? Haya, labda kijimshahara chaja kuongezwa, lakini sijui. Mimi nikaenda hiyo saa 10 ikafika. Kaingia ofisini, watu wawili pale wamekaa. Haya, have a seat, have a seat. Haya, nikakaa chini mimi. Haya, today we called you in for a meeting because kwa sababu tunataka kukuuliza swali. Nikamwambia, swali gani? Yaani kuna issue yoyote? Akasema, ah, the thing is, we have noticed kuwa huwa unaenda lunch na watu ambao si rika lako.
Someone please capture my face when you catch this extract, please.
Exactly.
Excuse me?
Mpaka mimi mwenyewe yani sielewi mimi.
Eti?
Ati watu si rika lako.
Okay, kumaanisha ulikuwa age go ama ulikuwa mdogo ama ndo nini?
Kivipi? Age, hata kama age go, hata kama kulikuwa na age difference, at most 3 years apart.
Sasa kuna tatizo gani ukienda lunch na
Hawa ni watu nafanya nao kazi one on one, face to face kila siku, miaka 2 imeenda.
hii mpya?
Mimi yani wajua mimi uso wangu lazima utajua nafikiria nini. Yani niliwaangalia hivi, yani miji mama, yani akili zenu mbona mko hivi jamani?
Okay, kwa tatizo lilikuwa wapi?
Sijui ati naenda lunch na watu ambao si rika langu.
Kwa hiyo
Sielewi hata mi mwenyewe. Sasa kama wataka kunifuta kazi nitafutie sababu nyingine. Ushasikia? Eh? Mimi kichwa hawakunifuta, lakini issue yao ati wajua issue yao ni kwenda lunch pamoja.
wakakufuta?
Kwa hiyo meeting vile nilielewa, kwenda lunch pamoja ya promote gossip and workplace sijui conflict, kuongeza workplace conflict, kwa sababu unajua mkijitenga kama department moja. Lakini sasa hao hawakuiweka kihivo. Waliniambia kwa nini uenda lunch na watu ambao ni rika lako, na wewe watu sio rika lako, na wewe ni mtu
Watu sio rika lako. Mzima kidogo. Lakini hata mzima wapi? Miaka 3, miaka 5.
mzima, miaka 3,
Those are age mates, honestly.
bora kazi yafanyika kila siku.
Those are age mates.
So mi nikawaangalia, yani nataka kuwauliza, yani nyinyi mmeona mkae chini hivi mpoteze watu muda?
We?
Kwa sababu kama it is directly affecting kazi yangu, hapo basi kungekuwa na issue hapo ningeelewa. Lakini ati wenda lunch na watu ambao si rika
Hiyo news.
yani vitu vidogo vidogo, yani kulikuwa na vikesi ya mambo mambo, yani hata ukienda kulala yani una raha, yani wasikia tu kesho asubuhi naenda naamka naenda zangu kazini, lakini hakuna hata huo mshahara ukifika, yani hata huna raha ya kuspend zile pesa.
Mambo, mambo, viji mambo. Una raha. Una raha. Mimi nilikuwa kwa nyingine, nilipiga hiyo kazi kama wiki 2 ama wiki 1 na mimi si yani na mimi ukisikia mimi nikikwambia you stress me, I disappear, you think it's a joke.
Ushasikia? Wiki? Ulisema da, hapa siwezi.
Ha, nasema mambo ya pressure, lakini koko I was still very very young. Sa, mi unajua by the way, this is beside the point, lakini watu wakiwaambia maGen Z ati sijui they can't stay in work for long. I think we were also like that at some point.
Yeah. Hata mimi kuna instances where nilifanya kazi, kuna kwanza kuna mahali nilienda kwanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaondoka, nikaenda zangu.
Kidogo afu unaondoka. Ukaondoka, ndio. So I think it's an age thing. The more you progress, unaanza sasa kujiuliza, okay, sasa nikitoka alafu it takes both.
I feel like
Sasa hiyo si mimi kwenye hiyo environment, mwanzo tulienda interview tukapata, ilikuwa ni kama kampuni ya mtu binafsi. So mimi nifungue kampuni yangu afu natafuta watu.
Watu.
Sasa ukija kila mtu basi kila mtu mambo ni yale yale kwamba yani kufanya kazi na huyo mwanamke Ni stress.
Oh, yani ukapata habari tayari.
Ndio, anapiga kazi na nini na mood swings.
Da.
Kwa hiyo leo akiamka ana raha, basi mtafurahi. Akiamka sijui amezenguliwa na mme wake, nyote mnapata habari. Akikesha kidogo mtoto awe mgonjwa, mna hivyo. Alafu the thing that made that place very toxic ni vile kulikuwa hakuna structures. Mimi mpaka wa leo
Yaani hujulikani wewe wafanya marketing, admin, kila mtu afanya kila kitu.
ndio kila kitu. Mimi mpaka wale sipendaji kufanya kazi kwa kampuni kama hizo.
Ni kweli.
Yaani afadhali mimi nijue nimekuja hapa kuongea.
Ehe, kwa sababu huwa watumika vibaya kama hakuna structure.
Kazi yangu hapa ni kuongea kwenye hii podcast. Mambo mengine ya ziada sijui nenda uuze, sijui nenda ulete, sijui pige pale. Sasa ile ilikuwa kwa hivyo. Mmeketi, mimi nikaambiwa utakuwa kitengo cha mauzo, reception desk.
Ehe.
Watu wakija unawakaribisha, unachukua order nini. Other than kufanya reception, mgeni akija sasa anataka kitu afanyiwe, wewe chukua sijui Excel sheet, umpigie hesabu zake, maanake ilikuwa kwa kampuni ya events.
Ah.
Umpigie mahesabu yake, alafu umpe sijui kitu, vitu vyote vinawekwa kwa Excel sheet.
Ehe.
Mamangu mzazi, mimi na mahesabu wapi na wapi?
Oh, hiyo ilikuwa kazi labda ya mtu kama wa accounting hivi, mambo ya mahesabu.
Mimi na hesabu wapi na wapi? Mimi kuuza nitakuuzia, nitakwambia
Unahesabu hela peke yako zako kwenye akaunti yako.
we. Nakwambia dadangu, niliona kipindi kirefu. Nang'ang'ana, yani nachukua hicho ki Excel sheet, najaribu drag, sijui copy paste.
Excel nayo yataka we ina mambo.
Mungu wangu, Mungu wangu. Aya, akaniita, akaniambia njoo, akanipiga training. Akasema wewe ni kama hii Excel sheet kidogo dadangu.
Changamoto.
Akili nzito kama uji, ngoja nikuonyeshe.
Eh.
Akafanya, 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 akafanya. Mimi saizi yani usingizi umejaa macho.
We uelewi ushiki lolote.
Naangalia Aya, nikarudi reception. Sasa hii siku ndo mpaka yani the next day I said I will not come back to that job. Nikaingia, niko reception. Sijui mwanamke mwingine kule nyuma, sijui wanafanya nini, ananiita. Ati he, njoo. Sijui kuna nini kule, watu sijui wanapiga pasi, sijui watu wanafanya nini. Hai, mimi nikamuuliza mambo ya pasi, mimi na pasi wapi na wapi?
Ufanye ya kuhusu vipi?
Mimi na nusu vipi? Ati hapa kwa hii kampuni hakunaga mtoto, sijui ati kuna kazi moja, kila mtu anafanya kila kitu. Ati kwa hivyo kama hutaki wewe utaona kama hautadumu basi wewe sema. Haya, nikatoka nikaenda huko nyuma kwenye pasi, watu wanapiga pasi, sijui kuna kitu walikuwa wanafanya, vile vijitambaa vya kuvalisha pilo.
We kwenye pasi. Ah.
Wakaniambia ashika, sijui anza kufanya, I can't even remember, anza kufanya sijui nini. Mwenye kampuni huyo kafika reception, hamna mtu.
Amna.
Alafu alikuwa kuna madesign akiingia, Alice!
Ehe. Kelele. Ah.
Utasikia hilo, yani wewe uko huko, sasa tuseme uko huku ndio Faiza!
Kamba uko mtaani Uswahilini. That's not professional.
Yes, mbio. Sasa nikasikia, nikasema mama ananiitia. Sasa sikusikia mara kwanza, akarudia Alice!
We
Kiroho kafanya pa, nikajua Mungu wangu,
siwaona hiyo roho ikifanya paa ndo wajua sasa.
Mungu wangu. Presha ikanianza. Nikaingia ofisini, yes. Anasema reception mbona hakuna mtu? Sasa mimi namwambia wameniita kule nyuma, akasema hata uitwe na nani? Kwani hivi we you can't multitask, sijui nini, sijui nini.
Ah, sasa ulifanya nini? Ulete vicushion pale ufanye.
Aya, ikatoka hapo ikaingia. Aya, mmeenda kutafuta wateja sales, sasa ndo nini?
Sales. Eh, by the way hiyo
Mmeenda kutafuta wateja, sijui mtoke, badala tu ya kukaa hapa ofisini mwe kule nje mnatafuta wateja ndo mlipwe, manake lazima mjilipe mishahara. Nikaangalia nikasema jamani, kwetu sijaua.
ni kweli.
Hakunilipa, sikutuma notisi, sikusema siji kazini.
Ehe. Ehe.
Monday ilifika, niliondoka Saturday. Monday ilifika nikalala.
Maisha ni ile wafanyakazi mpaka Saturday.
Ndio mpaka Saturday mwanangu, unaamka.
Da. Eh, by the way, events lazima itakuweko.
Alafu kampuni yenyewe ilikuwa kwa wapi? Jamhuri.
Jamani, eh.
Unakujua Jamhuri? Na yani
Ukasema na
that was talks and I just knew, I was like mimi sitaki kuingia mahali.
yeah, wajua nafikiri ile biashara ilikuwa iwaendeleza kama nyumbani kwake.
Ndo maana.
Sitaki.
Wajua maid akiitwa, house help akiitwa, fanya hivi, fanya hivi, osha sufuria mtoto, sijui nini, hiyo ndo alikuwa amezoea. Sasa yuaileta na pale kazini ambayo haifai.
We.
Hata mimi
Nikaondoka. Nikasema basi baki na kazi zako.
nakwambia.
Kwa heri. Dada, kwa heri.
Ukarudi zako nyumbani.
Nikarudi zangu nyumbani.
Mimi hiyo ya siku 3 wajua nilifanya nini? Nilichukua leave pale nilikuweko kazini. Nikasema nataka leave ya siku ngapi?
Nile nipige pige kule nione.
Nina emergency kule nyumbani. Nikaenda kazini.
Siku 3.
Nishaandikwa kule. Siku ya kwanza, siku ya pili nikafanya gauging pale environment vile kuko, nikasema hapa.
Najua.
Na.
Kwa heri.
Alafu kisha mshahara ulikuwa a bit lower. I was like,
Ukilinganisha na kule kwa
natoroka one toxic environment into a ambayo pesa yake pia iko chini, wacha ikae.
unaingia kwingine. Kanyage mavi, uruke kinyesi, uingie kiranga.
Ndo mimi huyu kasema da, hakuna.
Haya. Next ni some of the signs to look out for ndo ujue upo in a toxic work environment.
Number 1, nilienda interview siku moja nikasikia this company is my baby, you know.
We are like a family here.
We are like a family here. Sisi familia hapa. Kwa hiyo we don't have normal working hours. Hapo nikajua bas. Hapa hata saa 6 za usiku waweza kujipata pale.
It's like my baby.
It's like my baby.
We don't have normal working hours.
Alafu huyo mdada, no offense, huyo mdada, she was not married and she didn't have any children. Alikuwa hana watoto.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna kitu chochote cha kumharakisha.
So 100% she's putting everything, all her time, and she expects the same from you.
Thing in that baby. The same from you.
Nikajua unajua nini, it's okay to have that passion for your own kampuni yako, lakini watu wana majukumu mengine. Lazima you set working hours. Ukiniambia we don't have normal working hours hapa, niingie saa 2, saa 3
Utoke saa 1, saa 2, saa 3.
to infinity, hata hujulikani, ati saa 7 bado uko pale.
Ufika nyumbani bado mtu akupigia simu, wewe wataka kulala.
Hey, hapo bas, hapo nilijua no way.
Halo, umeangalia email? Saa 6. Bana, mi pia kazi kama hizo sizitaki.
That is one sign, that is one sign kama wataka kujua hapa mahali toxic work environment.
It's toxic.
Wewe.
Lack of structures kwenye kampuni. Wewe ukifika tu hivi, sijui my baby, sijui this is my family, sijui hapa ng'eng'ong'ong'ing'ang'i. Alafu ukiangalia, yani hakuna mpangilio. Haujui nani anaangalia hela, nani ndo HR, nani ndo anafanya marketing, nani anafanya sales, nani, yani mnaingia tu afu mnaambiwa fanyeni kazi.
Kabisa. Fwa. Nakwambia.
Pale kazi ya kila mtu.
Utafanya kazi ya kila mtu.
Alafu the one thing with toxic environments ni kwamba ukijitolea kwamba mimi ndo naweza kubebea.
Hakuna kujitolea. Wacha, that is the worst mistake weza kufanya.
Sasa si umeambiwa hakuna structure, sawa? Mtu amekwambia leo tupikie chai, wewe unapika. Kesho sijui kuna taulo zinafaa kuoshwa kule nje, unaenda unaosha. Haya, kesho tangamaneni na watu wa marketing, twende tukafanye marketing. Unaenda utapata umetumika beyond what you're being paid, kwa sababu pale mtu anataka akulipe mshahara wa kazi moja and yet you're doing 10 jobs.
Ni kweli. Alafu ikifika makosa yamefanyika, watafutwa wewe specifically wa reception.
Wanasema
Kwa nini havikufanyika na ulikuwa wafanya kazi ya mtu ambaye
mbona? Haulipwi, haufai kuona ifanye, kina kuramba.
Ni kweli. Kabisa.
Haya.
Haya, mimi nina nyingine. This particular bossy, kuna wakati kwa ile yaitwa performance review. Yani your focus, alifocus
Msikia anasema, Yani kimemgusa.
Hizo performance review kwanza huwa zaniudhi sana. Ati ujirate wewe, alafu na wao pia wakufanyie rating.
Kimemgusa. Appraisal.
Appraisals hizo. Sasa ikifika hapo, nafanya kazi ama kazi haifanyiki? Wewe niambie ukweli bwana. Sasa hiyo ilikuwa ati mbona your personality at work.
It's different.
Yeah. Your From, so unajua walikuwa wameniona mitandaoni.
From which personality?
I'm here to work. Niko kazini bwana. Nitaanza kurukaruka nikicheza ndombolo hapa kazini, ama mwataka nifanye nini?
Kwa hiyo alikuwa anasema kazini umepoa, kwenye mitandao umechangamka.
Nimepoa kwa sababu hii ni kazi. Na kuna watu ma clients ambao huwa yani ukionyesha mchezo mchezo watakuamini vipi? Hataki upuuzi.
Hawataki upuzi huo.
Ati why is your personality okay, niambie kama kazi yangu yahitaji hiyo personality, ningekuwa nishaeka.
Nitaeka.
Lakini hii si kazi kama ya kuleta nini hapa, sarakasi na ujinga hapa. Si ati ujinga pase, lakini waona the personality online ni tofauti na ile kazi ambayo mimi nafanya.
Nimekuelewa.
Kwa hivyo usini alikuwa yuani kama unitaki ni just fire me bwana.
Usinikompe. Kwa hiyo alikuwa anakutafutia vijikosa kosa.
Anatafutia vijimakosa ovyo ovyo. Ukiona bosi fulani specific, it's the same same person.
Anakutarget.
Anakutarget tu, yani.
Kesi kitoka hii inaingia ile, kitoka ile inaingia hii, ikiingia huku inapita huku.
Nikasema hapa bahati sina bahati bwana. Hii nyota ya hii kazi sina, sio yangu.
So yangu.
Alafu kuna wakati ngoja hiyo hiyo kazi hiyo hiyo pia uniambia kama hii ni toxic or not. Sijui alikuwa ameenda nchi nyingine, yani nchi alikuwa ametravel. Lakini sasa si kuna ile meeting lazima aweko. Sikafanya Zoom ikawekwa kwenye TV hivi, yuko pale kwenye desk lake wherever she was. Haya, ati oh, one by one stand up and greet me and ask me any questions that you have about the country that I am in. Ah, mi mwenyewe sijafika Unguja, sijafika Mauritania, Mauritius, sijafika Netherlands, wataka nikuulize nini?
Morogoro.
Alafu watu walikuwa wasimama hapo kama yani mimi it was very degrading for me.
That is degrading.
Eh?
Kikweli, kikweli, that is
Mi nilisimama pale nikasema I don't have any questions for you because I've never been where you are, so I can't ask specific questions.
huyo ni mtu ambaye alikuwa yani anataka kuwaonyesha mimi niko hapa, nyinyi mko huko.
Na nyinyi mko na mimi hiyo kazi nayo mi nilishindwa.
That was her target.
I swear. Yani they were not focusing on the job. Eh?
Kufanya tu yani mjihisi kama watoto wajinga yani.
Watoto wajinga, kwa sababu wajua hata wanaume wazima na vitambi vyao walisimama pale wanauliza maswali ambayo hata has nothing to do with ile kazi ambayo
Wanasimama with the job.
Ah, mi nikasema hapa na no, no, no.
That's toxicity. I say that's toxicity. Haya. Kitu kingine utajua uko in a toxic work relationship, in a work environment, ni wakati unaamka asubuhi na hujisikii kwenda kazini. Yaani kwenda kazini ni ngoma. Tena una ngoma inapigwa, unauliza hii ngoma naichezaje?
Kabisa.
Yaani kwa mfano, manake huna nguvu. Ukifikiria yani siku kumekucha, wenzako wako wana mamudi, wako excited. Wewe uko kwa gari lakini unafikiria tu da.
Siviwezi, yani kama kungekuwa na option nyingine.
Si kwa hivyo already your mood is resetting, ile kukwambia ni kwenda kuteseka. Yani alafu siku ndio
Hata mwili wako waweza kupata, hata waweza kupata paka ulcer, zile stress ya kila siku, wasikia kitu tu hapa, yani waamka una mshtuko yani.
kila daily ukiamka unaenda kazini, we unalia.
Kuna watu huwa walia by the way.
Ndio wewe unalia daily, manake ukifikiria yale mateso ambayo unaenda kupambana nayo kule kwenye ile ofisi unachoka.
We? Ndo hivyo.
Alafu you know the worst thing ni kwamba wakati mwingine unaona sina option, kwa hiyo unataka ndio it's toxic, lakini natoka naenda wapi?
Wahitaji zile wahitaji zile hela.
Nahitaji hizi hela, hizi hela nazihitaji, lakini nikiwa pale kazini I'm not myself, I'm not giving the best of me.
Ni kweli.
Yani nipo nipo tu, wanielewa?
Ni kweli.
Upo upo tu kama bendera.
Wee, wanikumbusha kuna kazi mwanangu. Wakati ule wa COVID. Sasa si working from home. Ya ilibidi watu work from home. Alafu sasa kulikuwa na application ya hiyo kazi, ya hiyo kampuni. Asubuhi tukapewa vithermometer, wajipima, wa insert pale nini picha ya ile thermometer imesemaje. Yaani ukilala tu 8 8:03 na huja login.
Tatizo.
Eh?
Hiyo wasema ati waamka hujisikii kwenda kazini. Ah, waamka kazi ni pale pale kwako na hujisikii.
Na bado hujisikii kuifanya.
Owe, haya, at the end of the day, write everything you have done. Kila siku lazima uandike umefanya A, B, C, D, E, F. Eh? Yani ilikuwa tu pressure, stress extra.
Haya.
Ah, ah.
Ulijitoa vipi?
He. Kwanza unajua hiyo story ya kujitoa, mimi huwa nahurumia watu ambao sana wana yale majukumu ya kilazima, watu wenye watoto, watu wenye ambao wana spouses ambao ni wagonjwa, yani huwezi kujitoa pale, eh? Kabla ufikirie, maybe they fire you, that is the only way out.
Na pia huko kuwa fired hutaki.
Haya, na hutaki.
Maanake unategemea huo mkate.
Hebu imagine, na pale kwenda kazini pia shida, wasikia sijui vipi. Sasa mi kujitoa, nilijitoa, nilipanga, nilianza kutafuta kazi mapema. After kuanza kuona ABC, the patterns, najua hivi, this is how they do things. Okay. Nitaanza exit strategy ni gani?
Nitajinasua hivi.
Nitajinasua vipi pale? Nikaanza kuapply mimi makazi mengine. Every week, every week, application, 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 interview, leave, nachukua ka off, naenda interview. Application, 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 mpaka mwisho
Ukapata.
nikapata. Alafu sasa hata hiyo notice wanakwambia serve notice or forgo your salary.
Uende bila mshahara.
Ah, nikasema hata hizo pesa sizitaki.
Nisema forgo, bye.
Bye. Notice ya nini?
Deuces.
Eh? Notice ya nini? Kwa sababu nilikuwa nimeona vile wanavyo treat watu ambao wame serve notice. Waelewa? It was not a pleasant experience.
Umeserve notice na bado anakuhangaisha.
Wanakuhangaisha double ya kawaida. Eh? Wana make sure by the time hizo wiki 2 zimeisha.
Umekuwa frustrated. Ah, kwa ukaondoka.
Nikasema uh-uh. Nikaandika resignation, I will not be serving the 2 week notice as required. Nimeenda.
Mimi sijawahi kuandikia mtu ati barua ati sijawahi. Mimi huwa naendaga tu.
Wewe watoka enda zako.
Yaani mbele mbele, tukikutana kwa jamu mbele mbele.
Waamke siku moja ajue Mkamburi hayupo.
Ndio. Siku hiyo moja ukiamka unaangalia yuko wapi huyu, haji.
Ah, kweli.
Nipigie simu sishiki. Lakini funny enough, hakuna mtu ashai kunitafuta. Eti sijui I've quit.
Ah.
No, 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 ipo.
Walijua, the signs were there.
Ipo, nimekumbuka ya kuna mmoja ndio alipiga akauliza kwani kuliendaje jamani dadangu, na tulikuwa tu sawa.
Ipo. Alikupigia? Eh. Ehe. Eh.
Akaambia tu yani mi mwenyewe I'm pursuing my
Tulikuwa tu sawa according to them.
according to them. Akaambia tu I'm pursuing my personal things. Akasema sawa basi, unaweza karegea, takulipa ufanye kama wiki 2 extra nikitafuta mtu aje afeel.
Mtu. Ehe. Ehe.
Akaambia sawa, but I'm working on my own terms.
Ah! Ehe.
Kwa hiyo hata nilikuwa siingii ofisini, I was working remotely.
Ehe.
Wiki 2 zikaisha, akanitumia hela yangu basi.
Ah.
Yeah, so I was an asset to the lakini mimi notice sijui nini, sinaga ustaarabu huo mimi.
Ah, no. Eh, au serve notice.
Kama you are toxic, I will not risk my mental health for your sake. Tuonane mbele, tukutane mbinguni ama kwenye traffic jam ya Nairobi, lakini sizubai.
Hey. Ah, kweli. Kwa sababu ngoja, kuna nyingine nilikuwa nafanya ilikuwa bwana na bibi running the place.
Mwanzo those are the worst.
What?
Ish, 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 ish.
Yani people are arguing in the office, we uko pale katikati.
Ish. Ish, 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 ish.
Walianza kule nyumbani, wamealeta hapa, nakwambia, wamealeta hapo.
Ish, mfanetu.
Sasa uko hivi.
Chomi.
Uko hivi. Nkasema kweli, hii ndoa ita survive na hii kampuni ita survive kweli?
We. Mimi tena nikumbusha as we wind up, kuna kampuni ingine tulifanyaga kazi, ukirudi ilikuwa lazima udip miguu kwenye maji ya barafu kusimama, dadangu.
Ndani Kisa kwa nini sasa?
Ndo ilikuwa hivyo. Ilikuwa hii kampuni ya swings na sijui sasa inabidi usimame uulize.
Kwani nafikiri factory ya nini ya kukanda unga? Ndugu.
Vijiswingi vya watoto viko pale, kwa hivyo unabidi ufuate mtu, "Hi, you want to swing? You want to..."
Oh, sasa hiyo miguu ikiwekwa ndani ya barafu ndo asaidia na nini?
Ndo inapunguza kama miguu imefura, miguu inauma, yani.
Punguza. Mwanangu, hebu ngoja. Itabidi
Ndio.
Itabidi umekapitia, swear.
Ndio. Walai, daily baada ya nini aingiza miguu.
Ah.
Mwisho wa siku yani nikaona tu, nikaona ndo sasa tena ilikuwa kampuni bibi na bibi bwana, alafu mke akiona tu wewe kidogo unataka kumpiku, bas wewe umeisha.
Ukoloni mambo leo. Huwezi. We. Eh. Unaona bwanake?
We
Wamcheki.
nakwambia umeisha.
Ucheke naye tu kidogo.
Umeisha. Wali wa pilau wewe, wali wa ilikuwa pressure. Anyway,
Ah, jamani.
nafikiri if you're in a toxic work environment, mimi kitu naweza kusema as we wind this up.
Ngoja, ngoja wako.
Umekumbuka kitu?
Kulikuwa siku Naisha, ngoja.
Muda wetu umeisha.
Hospitality ilikuwa hoteli. Alafu sasa pale reception wakati kama Ramadhani vile. Sasa si hamtoki kazini mapema. Kuna zile working hours, hakuna ati ikifika saa 11 watoka mbio. Lazima you wrap things up, you leave for the next person. Kwa sababu shift zilikuwa changing shifts.
Nabadilika.
Sasa ikafika saa 12:30 mwadhini umeadhiniwa, breaking the fast. Sasa tulikuwa tushaodesha nini? Shawarma mahali zije.
Ulikuwa mwajua twawai. Ehe.
Si tukaanza kuzila pale
We.
Nakwambia tukuamini. Na bosi mwenyewe Muislamu. Ungesema dini nyingine.
Akatokea mbu.
Akaja. Tukaambiwa no food from outside ever again.
Watoto wa kike mwapapua mishawarma.
Nakwambia. Bosi akaja nakwambia tulipewa buku, buku si buku. Watoto wa kike kulikuwa na wa kiume.
Kulikuwa na wa kiume na wa kike.
Ana mega kumega shawarma.
Haya yo.
Haya, tumalizie.
Mi honestly kitu nitakwambia ni if you're in a toxic environment, wakati mwingine kuna mtu anakwambia wewe toka, lakini usitoke bila exit plan. Upende kuna mtu yeye
Kama upendwi kwenu, waweza kurudi kwenu usifanye.
Kama kwenyu unapendwa lakini hamna kitu. Jamani, usiwe wa kukurupuka tu eti mimi nimeacha ile kazi, itajipanga.
Nakwambia.
Kuwa na plan. Pengine unasema naingia OnlyFans, pengine nimetafuta kazi kwingine, pengine natafuta remote work like that. But staying in a toxic work environment pia si kitu healthy.
Is a no. Kabisa.
Maanake utapata umezeeka, utakufa vibaya wewe, utakufa mapema.
Stress mbaya ile. Stroke, ulcers, hivyo hivyo, hiyo magonjwa yote yapatikana through toxic.
Hivyo hivyo tu.
Si vizuri.
Kimchezo mchezo tu unaangalia unasema tu yani sijui nasikia vipi vipi mwili, sijui mara mnasikia fulani amelazwa kwa sababu ya fatigue. Kumbe ni hiyo work environment.
Nakwambia. Alafu kuna ile inaitwa burnout.
Ndio.
Umeshindwa kabisa mpaka wazimia.
Na mtu alafu ukizimia ukienda mtu anatafuta replacement. Sema ameshindwa na kazi.
Immediately. Hata ukifa the next day kushapatikana mtu.
Someone else sema, oh, tutamtamani. Hello, we are hiring. Bas, nenda zako. So tuambie kama wewe umeshai kuwa in a toxic ama upo in a toxic work environment. Wakati mwingine unaweza kuwa bado uko hapo, ndio, it's ongoing, it's an ongoing process.
Ongoing.
Na just share your story with us hapo kwenye comment section below. Alafu pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook,
Instagram, TikTok, Spotify, Apple Podcasts, kila mahali. Here, there, everywhere.
everywhere. Asante sana kwa kutazama. Post up your comment and we'll see you again in the next episode.
Episode.
Na ilivyo ada yetu tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.